Bwana Yesu asifiwe na karibuni sana katika kipindi kingine tena cha Bible Study. Kipindi chako kinaletwa na kanisa la Umoja lililoko Dallas, Texas, lakini tunasikika ulimwenguni kote kwa watu wote wanaozungumza lugha ya Kiswahili. Basi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tuna kipindi kipya leo, mwalimu mpya, na kama kawaida vipindi vyetu vya Bible Study vinakuwa kila Alhamis kuanzia saa 1 kamili mpaka saa 2 usiku siku za Alhamis, na Alhamisi ya mwisho wa mwezi tunakuwa na kipindi chetu maalum cha dakika 90 kuanzia saa 1 kamili mpaka saa 2:30 usiku. Basi tunamshukuru Mungu, na kutoka dawati la Umoja Bible Study napenda nimkaribishe Brother Jerry Mkony ili aweze kuingia atupe sheria zetu za vipindi vya Bible Study na kumkaribisha mwalimu kwa siku ya leo. Karibu Brother Jerry.
Amen, amen, amen. Asante sana mkaribisho dada Prisca Mungai-Mshana kutoka pale Dallas, Texas. Na niwashukuru wote ambao tumeweza kuingia pamoja siku hii katika mazingira ya tuseme live environment, siku ya March tarehe 16 kwa sasa huku Marekani ni March 17 alfajiri kule nyumbani East Africa. Kipindi hiki ni cha Bible Study kinachojia kwa hisani ya makanisa Umoja live kutoka pale Dallas, Texas, makao makuu, lakini tupo pale ulipo. Kwa siku ya leo basi tuna kipindi kipya kama ambavyo mmeweza kusikia, na title ya kipindi hicho ni faida za kuwa na Roho Mtakatifu. Faida za kuwa na Roho Mtakatifu. Tunamshukuru Mungu kwamba tuko naye mtumishi wa Mungu Minister Newster Ngereja live kutoka pale Tanzania. Kabla hajaingia, nikukumbusha basi line yako ipo katika mute. Tafadhali ule muda maswali na majibu utakapofika dakika kama 40 kuanzia hivi sasa utapata nafasi ya kuingia hewani katika utaratibu ule tuliojiwezesha, na unaweza kuwa nafasi kuchukua nafasi hii ya mwisho kabisa kwa siku ya leo kuwa shemasi kwa kuforward ile file popote pale ulipo kwa watu watatu ukiwakaribisha katika kipindi chako. Mtumishi wa Mungu Mchungaji Newster Ngereja si mgeni katika madhabahu haya ya Umoja Bible Study pamoja na Umoja Prayer Line. Ni mwalimu ambaye tumekuwa naye mara kwa mara. Tunamshukuru Mungu kwamba kwa siku zote amekuwa ni mtu anayetubariki sana sana na masomo yake. Nitamkaribisha kwa hivi sasa, ataingia, atafunga kipindi chetu kwa sala ya jioni, and then moja kwa moja ataingia katika somo. Mchungaji Ngereja, karibu sana.
Amina, amina, amina. Na wasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, jina lenye nguvu, jina lenye uweza, jina lenye mamlaka. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa amani, Mungu ishiye milele, na kila sababu ya kusema asante machoni pako. Asante kwa ajili ya muda unastahili. Asante kwa ajili ya watoto wako ambao Mungu wamekuwa wanyenyekevu mbele zako kwa ajili ya kusikia sauti yako, nami nakushukuru kwa ajili yao. Mbele zako Mungu nasimama kama kuhani, kama wakili, kama mchungaji. Mbele zako Mungu nakuinua ukajitwalie utukufu katika yote, katika jina la Yesu Kristo mkombozi wetu aliye hai. Natiisha kila kilicho kinyume na neno hili, natiisha kila roho ya vizuizi katika anga, navunja kila roho na mamlaka ya kuzimu haina nafasi katika kipindi hiki. Inaachilia uwepo wa Roho Mtakatifu tumiliki na kutawala katika jina la Yesu Kristo mkombozi wetu aliye hai. Ninaamini na kushukuru. Amen.
Amen, amen, amen.
Amen. Amen. Amen.
Neno la Mungu ambalo tutakwenda kusikia siku ya leo liko katika kitabu cha Matendo ya Mitume 1:8. Nitasoma mstari mmoja. Maneno ya Mungu yanasema, lakini mtapokea nguvu akisha wajia juu yenu Roho Mtakatifu. Mtapokea nguvu atakapowajia juu yenu Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni ahadi ya kila mmoja katika ulimwengu huu. Roho Mtakatifu ni ahadi ya Mungu juu yetu sisi ambao tunamwamini Mungu na wale wote Mungu aliyowalidia. Ukiangalia katika kitabu cha Yoeli 2:17, Biblia inasema kwamba itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Ni ahadi ya Mungu kwetu sisi, na anasema kwa watu wote. Kwa nini Mungu amesema hivi? Mungu amesema hivi kwa sababu anajua kuna faida ndani ya Roho Mtakatifu. Tutakwenda kuangalia baadhi ya faida za kuwa na Roho Mtakatifu. Watu wameshindwa kupokea Roho Mtakatifu kwa sababu ya kutoweza kuweka maanani au kutoweza kuangalia kama ni kitu cha kawaida.
Wanachukulia kwamba ni kitu cha kawaida, lakini ni muhimu sana kwa Mkristo, ni muhimu sana kwa mtu anayemwamini Mungu. Lazima uwe na nguvu. Tunaenda kuziangalia nguvu za Roho Mtakatifu. Nguvu ya kwanza katika kuwa na Roho Mtakatifu ni kuomba. Ukiwa na nguvu ya Roho Mtakatifu utajua kuomba na utaomba kwa muda mrefu na utajua kupangilia maombi. Watu wengi wamekuwa na shida moja ya kutoweza kuomba. Hata ukimwamsha kwamba omba, hawezi kuomba hata dakika 5, hata dakika 10. Ni kwa sababu si kwamba hataki kuomba, ni kwa sababu ana nguvu katika Roho. Na nguvu katika Roho inaletwa Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu, Roho aliyoahidia watu wote katika ulimwengu huu, Roho ambaye Yesu Kristo alisema kwamba alipokuwa duniani kwamba akawaambia wanafunzi, sitatoka hapa mpaka msitoke hapa mpaka mmepata nguvu ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni kumuonea shauku wewe. Roho Mtakatifu ni kumtafuta kwa bidii. Roho Mtakatifu aje hivi hivi, ni kumtaka wewe kwa kuona faida yake, kwa kuona umuhimu wake, ni kumuomba Mungu. Ni ahadi aliyotupa sisi, lakini inatupasha tuombe kwa unyenyekevu, kwa uhitaji, kwa kuugua, kwa kutamani. Kuna vitu ambavyo tunavitamani katika ulimwengu huu ni vigumu sana, lakini tunavipata kwa sababu tumeweka bidii. Bila kuwa na bidii ya kutafuta Roho Mtakatifu sio rahisi. Bila kuwa na Roho Mtakatifu huwezi ukafunguliwa katika vifungu fulani. Tunaona hapa Roho Mtakatifu anatusaidia katika kuomba, maombi. Kuchoka kuomba, kuingia kwenye maombi mtu anachoka. Kuingia kwenye maombi mtu anasinzia. Kuingia kwenye maombi mtu anataka wengine waombe, na yeye ukimwambia kuomba asema fulani aomba, anajuaga kuomba vizuri. Ni kwa sababu ukija kuangalia huyo mtu amejazwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anatusaidia katika kufunga. Ni faida. Ukiwa na Roho Mtakatifu, faida yake utakuwa na nguvu za kufunga. Wengine wanafunga anasema nina vidonda vya tumbo, mwingine anafunga anasema siwezi kufunga siku 3, mwingine anaona shida kufunga, kwa sababu hatufungi kwa akili ya kibinadamu. Ukifunga kwa akili ya kibinadamu lazima utaugua. Ukifunga kwa akili ya kibinadamu lazima utapokea kile ambacho umekifungia. Ukifunga bila kuwa na Roho Mtakatifu itafika sehemu utakatisha hata maombi. Unaweza ukasema nitaingia siku 3, lakini kwa sababu una nguvu katika Roho, una Roho Mtakatifu, hauwezi ukatimiza zile siku zako. Unafunga siku 2, siku ya 3 unasema hapana, nimesikia njaa, kizunguzungu, nimesikia kuchoka, kwa sababu hauna nguvu. Haufungi wewe, labda ile Roho ambayo Mungu ametukirimia kutupa, ambayo ni ahadi aliyotuahidi, hiyo ndani mwako ndio inasababisha kuyafanya mapenzi ya Mungu na kuyatimiza mapenzi ya Mungu. Faida nyingine ya Roho Mtakatifu katika utoaji, mwingine anaweza akatoa alafu baadaye akasema akaanza kunungunika, au akatoa anasema mbona mimi natoa lakini sioni faida ya kutoa. Unaona, lakini ukiwa na nguvu ndani yako, nguvu ya Mungu, nguvu ya Roho Mtakatifu, utatoa bila kuangalia mazingira, utatoa bila kujali kitu chochote, maana ndani mwako kuna kuwepo na nguvu inayokusababisha kufanya mambo hayo. Faida nyingine ya kuwa na Roho Mtakatifu, utakuwa na nguvu ya kusoma neno la Mungu. Watu wanamwamini Mungu lakini hawasomi neno. Neno ni kitu ambacho ni lugha inayoeleweka, ni maneno ya Mungu ambayo yana mvuto wa kuweza kujifunza vitu vingi, lakini watu hawasomi neno la Mungu. Anasema mimi napanga kusoma neno la Mungu lakini sijui naishiaga wapi. Napenda sana kusoma neno la Mungu, baadaye nasahau, baadaye nakuwa busy, baadaye sijui nimeanzia wapi. Unaona, ni kwa sababu ndani hakuna Roho Mtakatifu, hakuna nguvu ya kufanya hayo mambo. Akili ya kibinadamu haitaweza, hata ungeweza kujitahidi kiasi gani. Na wengi wamepinga kwamba sio lazima wote wajazwe Roho Mtakatifu, wengine wanakuwa hata maneno, kwani wote mpaka lazima ujazwe. Lakini Mungu anasema ni ahadi kwa kila mtu. Kwa hiyo kama una Roho Mtakatifu utasikia ndani unapenda kusoma neno la Mungu, unalitamani kulisoma. Mwingine anaweza kutamani kusoma vitabu vingine, anaweza kusoma magazeti, kusoma kitu chochote, lakini anapofika kusoma neno la Mungu anasinzia, maana lile neno la Mungu lina upinzani ndani mwako. Kuna nguvu ya shetani ambayo haitaki mtu asome neno la Mungu, lakini ukiwa na Roho Mtakatifu atapingana na hiyo nguvu inayokuzuia. Ni vitu ambavyo ni muhimu katika Mkristo. Roho Mtakatifu ni kitu chenye maana sana katika Mkristo na katika mtu anayemwamini Mungu.
Faida nyingine ya kuwa na Roho Mtakatifu ni kushuhudia. Utakuta mwingine hata anashindwa kushuhudia mtu kumwambia maneno ya Mungu, hana maneno ya kumwambia. Maana huwezi kushuhudia mtu tu, lazima utampa mistari, lazima utamuombea, lazima utafanya vitu vya kuweza kumvuta mpaka aingie katika uwepo wa kimungu akamjue Mungu. Kwa hiyo watu hawana nguvu za kuweza kushuhudia neno la Mungu. Hasa mimi sijuagi kushuhudia. Sio kusema hajui kushuhudia, ni kwa sababu nguvu yake inayoshuhudia mtu na kumvuta na kumleta kwa Mungu ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Hata Bwana wetu Yesu Kristo kabla hajaenda kutenda kazi, alipotoka kubatizwa, aliposhuka, Roho Mtakatifu alishuka juu yake. Ni nguvu inayoshuka, si kwamba nimeamini mi najua kuna siku nitajazwa. Hapana, ni ahadi yako, ni kuitafuta, ni kunyenyekea. Yesu aliposhuka kutoka kwenye maji, hiyo nguvu ikamjilia juu, ndipo akapelekwa na shetani kwenda kujaribiwa. Majaribu yanashinda sana watu kwa sababu ndani hakuna kitu cha kuweza kuwashindia. Faida ya kuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu ni kuhubiri. Kuhubiri. Kama hauna Roho Mtakatifu huwezi ukahubiri. Sio rahisi. Huwezi ukahubiria mtu, huwezi. Hata sisi tunasimama kwa sababu tumejazwa Roho Mtakatifu, na si kwa ajili ya watumishi tu, ni kwa ajili ya watu wote. Ni nguvu ya kukinga, ni nguvu ya kukusaidia, ni nguvu ya kutia nguvu ya kuendelea kumsubiri Bwana wetu Yesu Kristo. Kama hauna Roho Mtakatifu utashindwa katikati ya safari yako ya kumtafuta Mungu, utashindwa, utachoka. Ni kutafuta kwa bidii, na Mungu anasema mnitafute kwa bidii mtaniona. Tutamtafutaje kwa bidii? Tutamtafutia katika nguvu ya Roho Mtakatifu. Hapo ndipo tutaweza kusimama, hapo ndipo tutaweza kutenda. Ni kuhitaji vifungo vya kutoka katika dhambi. Uweze ukatoka kwenye dhambi we mwenyewe sio rahisi, mpaka uwe na nguvu ya kukushindia katika Roho. Na ni ahadi Mungu ametuahidi. Ukiahidi mtoto kumpeleka shule, lazima atakuwa anakukumbusha, baba umeniahidi kunipeleka shule, mama umeniahidi kunipeleka shule. Unaona, na sisi tunapaswa tumsumbue. Ni ahadi kwetu, kila mtu amsumbue kwamba Mungu, ninaomba ahadi uliyoahidi unipe. Ni kitu cha msingi sana, ni kitu cha muhimu sana. Mtu anaweza akafaiti sana, akaomba Mungu ampe utajiri, akaomba Mungu amuinue vyeo kazini, akaomba Mungu kitu fulani, labda akubalike sehemu fulani, lakini watu hawawezi kuchukua hatua ya kuugua kwa kuomba kwamba Mungu, ninahitaji nijazwe Roho Mtakatifu ambayo ni ahadi yako. Katika msingi wa imani, Roho Mtakatifu ni kitu cha kwanza kabisa, ni kitu cha kwanza kabisa. Uweze ukahubiria watu wakakusikiliza, uweze ukahubiria watu wakafunguliwa, wakabarikiwa, ikiwa ndani mwako hamna ile roho inayoweza kuvuta zile roho kuzipeleka kwa Bwana. Nguvu hiyo ya Roho Mtakatifu, haya yote yanatendwa na Roho Mtakatifu ndani mwetu. Yeye ndiye anayeyawezesha, yeye ndiye anayeyafanya, ndiyo kazi yake. Hata Yesu Kristo aliwaambia wanafunzi, mkaeni hapa, msitoke mpaka mtakapopata nguvu. Maana alijua. Tena Yesu Kristo alipoondoka walikaa wajifungia ndani kwa hofu, maana hawakuwa na nguvu. Lakini walipojazwa Roho Mtakatifu, hapo ndipo wote walitoka wakihubiri. Tena Biblia inasema Roho Mtakatifu alishuka kama ndimi za moto, kila mmoja akaanza kuongea lugha ambayo sio ya kwake, anaongea lugha ya mwingine, mpaka wataifa wakashangaa, wakasema, huyu mbona anaongea Kiebrania, huyu mbona anaongea Kirumi? Unaona? Kwa hiyo Roho Mtakatifu akisha kuja juu yako, lazima atafanya mambo ya miujiza na maajabu. Utafunguliwa, utakuwa huru, utakuwa na amani ya kupenda wokovu, utasitasita katika wokovu wala utakata tamaa. Nguvu ya Roho Mtakatifu husababisha hata watu wawe na nguvu ya kushinda dhambi.
Kushinda dhambi sio kitu cha rahisi. Mtu anajitahidi katika akili yake, lakini anashindwa, anasema mimi nimeshindwa. Kwa kweli wokovu na upendo, lakini jamani, wokovu ni mgumu. Wokovu sio mgumu, ni mgumu kwa sababu unapeleka kwa akili yako. Wokovu ni mgumu kwa sababu hujajua misingi ya wokovu. Wokovu sio mgumu. Ugumu unaletwa ni kwa sababu huna nguvu ndani ya Roho. Kuwa mvumilivu katika hali yoyote inayokukabili bila kukata tamaa. Ukiwa na nguvu ya Roho Mtakatifu huwezi kukata tamaa, huwezi kabisa. Utakuwa mshindi. Hata ikitoka jaribu la namna gani, watu wataanza kukuita, huyu fulani huwa ni ngangari kabisa, haogopagi Bwana wala hatishiki. Kumbe ndani kuna kitu kinachomsababisha yeye hawe hivyo. Nguvu ya kushinda, kuwa mvumilivu katika hali yoyote inayokabili bila kukata tamaa, pamoja na kuwa na nguvu ya kusamehe, nguvu ya msamaha. Pale Yesu msalabani, kwa nini alisamehe watu? Wanakupiga, wanakubeza, wanakutukana, wanakudharau, wanakuona haufai, lakini unasimama unasema nimewasamehe. Sio rahisi. Ndani mwake kulikuwepo na nguvu ya Mungu, nguvu ya Roho Mtakatifu inatoka kwa Mungu mwenyewe, inajisimamia katika maisha ya mwanadamu, inasimama ni kama mtu ndani mwako. Yesu alisamehe, au watu tunasamehe kwa sababu ndani tuna nguvu ya Roho Mtakatifu, ndio inasababisha mtu asamehe. Utakuta mtu anasema mimi nimesamehe lakini sitasahau, au anasamehe lakini akikumbuka anaumia. Ni kwa sababu anasamehe kwa akili yake ya kibinadamu, anasamehe kwa roho yake ya mwanadamu. Lakini Roho Mtakatifu anapoingia ndani mwa mtu, unaona anasamehe. Kwa kweli wewe, kwa kweli mimi nikuogopa kabisa. Mimi siwezi kabisa, singemsamehe. Mimi hamna. Unaona, lakini ukiwa na nguvu ya Roho Mtakatifu utasamehe. Faida nyingine ya kuwa na Roho Mtakatifu, uweza. Tunapata uweza. Matendo 11:28 inasema, tulipokusanyana akasimama mmoja wao jina lake Agabo, akaonyesha kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Uweza wa Roho Mtakatifu wa kukuwezesha kufanya jambo, kuvuka jambo, kuendea jambo, kutenda jambo, kuwezeshwa ndani mwako kufanya yale mambo ambayo wewe huwezi ukafikiria kuyafanya wala kutegemea kuyafanya. Kwa hiyo Roho Mtakatifu kuwezesha kuweza kufanya mambo. Roho Mtakatifu alipoingia ndani ya Agabo akaonyesha uweza wa Roho Mtakatifu kufanya mambo ambayo wengi walishangaa. Marko 12:36 Biblia inasema Daudi alisema kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Alisema kwa uweza wa Roho Mtakatifu, Daudi akaweza kuongea. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndani mwetu anatuwezesha hata kuweza kusema, kuwa na ujasiri wa kusema jambo bila kuogopa. Ni kitu cha muhimu sana. Tunapokuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu kuna faida kubwa sana. Faida ya Roho Mtakatifu nyingine, kutuombea. Warumi 8:28 Biblia inasema kwamba kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamka. Roho Mtakatifu ndani mwetu hutuombea. Yeye ni mwombezi na anaomba kama Mungu anavyotaka. Mimi naweza kusimama nikaomba, lakini kwa kupenda kwangu, kwa kutaka kwangu. Lakini Roho Mtakatifu atakapoingia kuomba ndani mwangu, ataomba sawasawa na mapenzi ya Mungu. Ataomba kama Mungu anavyotaka. Na Roho Mtakatifu huleta majibu kutoka kwa Mungu, hutuambia siri za Mungu na hutuombea ndani mwetu siri zetu. Kuna vitu ndani mwetu ambavyo ni siri hata ambavyo sisi hatujui. Ndani mwetu kuna siri ambazo hatujui, lakini Roho Mtakatifu aliyemo ndani mwetu anazijua siri zetu, anajua nini kesho yake.
Anajua nini kesho kutwa, anajua kitu gani kitakupata katika maisha yako. Roho Mtakatifu anajua maisha yako yote, hata siku ya kuondoka kwako duniani. Roho Mtakatifu mwenyewe ndani anajua, maana yeye hufanya connection na Mungu, hufanya mawasiliano na Mungu, huwa karibu na Mungu. Hiyo ndiyo faida yake. Ni vitu vya msingi sana katika imani ya kumwabudu Mungu ambavyo vinatupa nguvu ya kuendea vitu vikubwa. Tunahitaji vitu vikubwa, lakini tumesahau kitu ambacho kinaonekana ni kidogo, lakini ni cha faida. Kwa hiyo yeye hutuombea, kazi yake ndani mwake ni kutuombea. Tena anasema kuomba kusikoweza kutamkwa. Ndio maana tunajazwa hata Roho Mtakatifu tunaanza kunena kwa lugha. Unaona, yeye huombea vitu vya siri vilivyomo ndani. Tutamani, tuwe na kiu, tusidharau. Na Roho Mtakatifu angalii wala dini, angalii si dhehebu, wala angalii, hapana, yeye anaangalia roho iliyopondeka, roho iliyo na uhitaji. Na Roho Mtakatifu ndiye anayetusaidia kutuondolea hata kiu ya dunia, dhambi za dunia ndani mwetu. Anatuhurumia tunavyoteseka, tunavyohangaika. Lakini Roho Mtakatifu hawezi kuja hivi hivi. Anataka tuombe. Mungu anataka tuombe, tuonyeshe kwamba tuna uhitaji, tuonyeshe kwamba tunataka. Haijalishi hata unaweza ukaomba hata mwaka mzima, hata siku moja ukajazwa. Unaona, ni ahadi tu. Wengine wanajazwa wakiwa kitandani amelala kwa sababu ametafakari sana. Wengine wanajazwa Mtakatifu wakiwa wanasoma Biblia. Wengine, kila mmoja anaweza kushuhudia kwamba Bwana, mimi nilijazwa Mtakatifu nikiwa kwenye gari yangu naendesha, lakini akiwa anatafakari Mungu. Maana Roho Mtakatifu hushuka katika uwepo wa kimungu. Huchukua nafasi ya kutuombea. Si yeye ndani anaomba. Hata ukiwa unalala, kuna wakati mwingine unaweza ukawa umelala ukashtukia, ukasikia ndani kama kuna maombi ndani mwako, unasikia kabisa. Au mwingine unaweza kuamka ukasikia unalia tu, sasa mbona nalia, kwa nini? Au wakati mwingine unakosa, mbona sina amani leo. Roho Mtakatifu hufanya vitu ndani mwetu ambavyo vinatupa taarifa ya vitu ambavyo vinakuja mbele yetu. Maana yeye anachukua masaa yote kutuombea. Masaa 24 yeye anaomba. Ni faida kubwa mno utuombea sisi katika madhaifu yetu. Unaweza ukasema mimi sikutegemea kabisa, mimi nilivyokuwa na tabia namna hii, kwa kweli Mungu yupo. Kumbe ndani mwako kuna aliyeishughulikia hiyo roho ikaondoka. Kitu cha msingi sana watakatifu, tujitahidi sana kutafuta Roho Mtakatifu. Ndiye atakayetuwezesha kuyafanya mapenzi ya Mungu, ndiye atakayeweza kutusamehe ndani dhambi zetu, ndiye atakayetutia nguvu katika yale tunayoyahitaji, hata uvumilivu. Mwingine, mimi siwezi kuvumilia haya. Kwani huwezi kuvumilia? Maana ndani ana kitu cha kumsaidia. Faida nyingine ya Roho Mtakatifu ni kufunguliwa. Wakorintho wa kwanza 22-10 inasema, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Roho Mtakatifu huchunguza yote, anachunguza kila kitu ndani mwetu, hata mafumbo ya Mungu anayafumbua. Yeye anaweza kuambia kwamba umeota ndoto, unakwenda kwa mtu anakufunulia hii ndoto inamaanisha hii. Huyo mtu ana uwezo gani? Maana hiyo ndoto ni Mungu ameileta. Nani ameifungua? Nani ameifunua? Ni Roho Mtakatifu aliyeifunua ndani mwa mule mtu, mwa yule mtu. Tena akakufunulia na wewe ukasema kweli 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 kweli. Unaona? Anaendana na wewe vile ndani mwako. Mwingine anasema nimeota ndoto lakini sijaielewa, anaipeleka kwa mtu mwingine. Sio nimeota ndoto sijaielewa. Mwingine anaiota anaifafanua, anasema hii ndoto inamaanisha hivi. Mwingine anasema sijaielewa. Unaona, ni kwa sababu sio rahisi ukajua mafumbo ya Mungu mpaka umefunuliwa na Roho Mtakatifu. Utufunulia vipawa ndani mwetu, ujua nafasi zetu za kutumika kwa Mungu.
Soma katika Wakorintho wa kwanza 12:7, lakini kila mmoja apewe ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Kila mmoja ndani mwake ana kipawa, ana kipawa ndani mwake. Unapookoka unapata kile kipawa ndani mwako. Sasa utakuta wengine anasema mimi nimeokoka lakini sijui nafasi yangu ni nini, sijui nafasi yangu ni ipi kwa Mungu, natamani Mungu anipe nafasi yangu. Unaona, nijue natumikia nini? Ni kwa sababu huwezi kujua kufunuliwa mpaka Roho Mtakatifu ameingia ndani mwako. Yeye ndiye anayefunua nafasi za kutumika ndani mwetu. Kila mmoja upewa ufunuo wa Roho Mtakatifu kwa kufaidiana. Ninaweza nikawa mhubiri, huyu akawa mwimbaji, huyu akajua kufasiri, huyu ni kazi ya Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu anampa mtu ndani kufuatana kwamba hiki kitu fulani ndiye atakayekifanya. Wengine ni mitume, wengine ni manabii, wengine wainjilisti. Hizo zote Roho Mtakatifu akiingia ndani ya maisha yako, yeye ndiye anayekufunulia. Ni muhimu sana kumtafuta kwa bidii, ni muhimu sana. Bila Roho Mtakatifu huwezi kutenda jambo lolote, wala huwezi kupiga hatua katika mambo yoyote. Utaishia kila siku, wengine wanaona wanaendelea, wewe katika maisha yako ni kuchoka, wewe ni kukata tamaa, wewe ni kushindwa, wewe ni kurudi nyuma. Ukiangalia katika kitabu cha Wakorintho wa pili 3-7, faida nyingine kutupa uhuru. Neno la Mungu inasema basi Bwana ndiye Roho, warakini alipo Roho wa Mungu hapo ndipo penye uhuru. Palipo Roho wa Mungu hapo ndipo penye uhuru. Mtu anaamua kitu ndani mwake, ana uhuru. Utakuta mwingine anapenda kusali, lakini anasema mimi nataka kusali lakini mume wangu ananikataza. Mimi nataka kusali lakini dini yangu inanikataza. Mimi nataka kufanya hivi lakini sina uhuru. Unaona? Lakini Roho Mtakatifu anapoingia ndani mwako ukupa uhuru wa kufanya jambo pasipo kuogopa, pasipo kuwa na wasiwasi, pasipo kuwa na mashaka. Maana yeye ndani mwako ndiye anafanya hivyo vitu, yeye ndani mwako ndiye anakupa uweza wa kuweza kusimama bila kuwa na hofu. Utupa roho ya ujasiri, utupa roho ya kushinda, utupa uhuru wa maamuzi yetu tunayoyaamua. Tunaabudu kwa uhuru, tunafanya kitu kwa uhuru, maana yeye ndiye anatenda kazi hizo ndani mwetu. Ni muhimu sana kuwa na Roho Mtakatifu. Ni faida sana ukiwa na Roho Mtakatifu, utampenda Mungu, utakuwa na muda wa kusema kwamba mimi niliokoka miaka 10 Bwana, yaani sasa hivi nasikia kurudi nyuma, nasikia kuchoka. Unaona, tutakuja kuangalia katika kipindi kinachokuja kitu gani ambacho kinasababisha watu wachoke, warudi nyuma, wakate tamaa, wasiweze kusimama, washindwe njiani. Kuna vitu ambavyo tutakwenda kujifunza. Jina la Bwana libarikiwe sana, jina la Bwana liinuliwe. Ninaamini kabisa katika haya yanaonekana machache, lakini Mungu ameyakusudia juu yako. Na kitu kikubwa kuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu, kutamani kuwa na Roho Mtakatifu ili upate kujua faida yake. Kitu chochote kama hujui faida yake huwezi ukakifuatilia. Kitu chochote kama huwezi kujua umuhimu wake huwezi kuona kama ni cha muhimu, lakini ukisha kujua ni cha muhimu utakifuatilia. Ni cha msingi, ni cha maana katika maisha. Anatusaidia vitu vingi. Hizi ni faida chache sana ambazo tumezisoma, tunazisikia, ni chache sana, lakini ana kazi kubwa sana katika maisha yetu. Na ndiye huyo Roho Mtakatifu aliyekuwa na Bwana wetu Yesu Kristo. Alitoka kwa Mungu, ni Roho Mtakatifu anatoka kwa Mungu mwenyewe. Huwezi ukampata hivi hivi mpaka umenyenyekea kumuomba, mpaka umemuhitaji. Kitu chochote katika maisha yako mpaka we mwenyewe ukifuatilie. Jina la Bwana libarikiwe sana. Naenda kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mfalme wa amani, na kila sababu ya kusema asante machoni pako. Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya kujua faida za Roho Mtakatifu.
ambazo umezifunua siku ya leo na katika kipindi hiki. Na ninaamini kila mmoja Bwana umemtia shauku katika roho yake jinsi ya kuwa na Roho Mtakatifu. Maana bila kuwa na Roho Mtakatifu hatuwezi kusimama, bila kuwa na Roho Mtakatifu hatuwezi kushinda, bila kuwa na Roho Mtakatifu hatuwezi kufanya jambo lolote. Tunakushukuru Mungu wetu, tunahitaji nguvu yako ikapate kutushukia. Hata sasa Bwana tunatamani, hata sasa Bwana tunahitaji kujazwa zaidi na zaidi na zaidi. Kila siku tunavuvia uvuvio mpya, kila siku tunahitaji kuwa na nguvu mpya katika Roho Mtakatifu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunasimama kinyume na kilicho kinyume na neno hili. Tunasimama kinyume na roho za vizuizi ambazo zinatuzuia tusiweze kufika mbali, ambazo zinatuzuia tusipate kujazwa Roho Mtakatifu, ambazo zinaweka wigo na ukuta mkubwa katika ulimwengu wa roho. Tunasambaratisha kila roho dhaifu, tunavunja kila mikataba ya kuzimu, tunavunja kila chochote kinachosimama kutusumbua katika hali ya maisha, kutupa nafasi ya kuweza kutafuta Roho Mtakatifu na kumuomba kwa jina la Yesu Kristo. Roho wa Mungu, tendee miujiza. Hata sasa unaweza ukatenda Bwana juu ya huyo mtu ambaye amenyenyekea mbele zako, juu ya huyo mtu ambaye anahitaji mbele zako, juu ya huyo mtu ambaye anakutafuta kwa bidii, katika jina la Yesu Kristo. Kila vifungo vyote, kila laana zote, kila mikosi yote, chochote kile Bwana ambacho kimekuwa sababisha huyo mtu asijazwe Roho Mtakatifu, asijazwe Mtakatifu. Kuna vizuizi katika ulimwengu wa roho, kuna mapepo yanayomzuia, kuna mizimu inayomzuia, kuna vitu ambavyo vimemfunga katika ulimwengu wa giza. Kwa jina la Yesu Kristo, ewe roho ya vizuizi, ondoka, ondoka kwa huyo mtu, ondoka roho ya vizuizi, ondoka ya vizuizi, ondoka roho ya vizuizi, ondoka. Umemkalia huyo mtu, unamzuia anapotaka kusoma neno kufunguliwa, unamzuia anapotaka kuingia kwenye vipindi, unamzuia, unamchagulia na wahubiri. Kwa jina Yesu, ondoka, ondoka rika shike yabakunta robo saka yabayanda entemekere masia. Roho Mtakatifu, shughulika Bwana, shughulika, shughulika, shughulika. Ni ahadi uliyotuahidi Bwana, ni ahadi uliyotuahidi. Bila nguvu hatuwezi kusimama, bila nguvu hatuwezi kutenda jambo lolote, bila nguvu hatuwezi kuhubiri, bila nguvu hatuwezi kuomba, hatuwezi kufanya chochote Bwana, maana ni katika Roho, maana ni katika Roho. Ndio maana ulisema vita si katika damu na nyama, bali katika ulimwengu wa roho. Maana unajua tunapokuwa na roho tunapambana na roho katika ulimwengu usioonekana kwa macho ya kibinadamu, katika ulimwengu usioonekana katika macho ya kibinadamu. Kwa jina Yesu Kristo wa Nazareti, Baba pokea sifa, Baba pokea heshima, Baba pokea. Ninaamini Mungu wetu umetusikia, uhitaji wetu umeuona, umemwona huyo mtu alivyonyenyekea, alivyohitaji, alivyoona kweli kuna faida, alivyoona kweli kuna sababu za kutafuta Roho Mtakatifu. Baba ukamjaze sasa, ukamjaze Bwana, ni ahadi yako juu ya watu wote, ukamjaze Bwana, ukamjaze sawa sawa neno lako kutoka katika Yoeli, Mungu wangu, ukamjaze huyo mtu, ukamjaze. Yoeli 2:17 inasema itakuwa siku za mwisho, asema Bwana, na utamwaga Roho wako kwa watu wote. Maana Mungu unajua ni faida kwetu, unajua ni kwa faida kwetu. Bila Roho Mtakatifu hatuwezi kushinda, bila Roho Mtakatifu hatuwezi kuvumilia. Kuna mambo yanakuja mbele yetu ambayo tutaweza kuyashinda Bwana bila kuwa na nguvu yako. Ninakushukuru Mungu wangu, ninakushukuru Baba yangu, asante kwa sababu umesema, asante kwa sababu umenena, asante kwa sababu umetenda, asante kwa sababu umeshuka. Tunaamini Bwana, ulisema mnapoomba muamini. Tunaamini tumefunikwa, tunaamini tumepokea, tunaamini Bwana, utukufu na heshima viko kwako, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninaamini na kushukuru. Amen, amen, amen.
Amen, amen, amen.
Amen, amen.
Sana sana mtumishi wa Mungu Mchungaji Newster Ngereja wa huduma ile ya Full Gospel of Yudo kutoka pale Mwanza mjini. Pale alipo sasa hivi Mwanza ni saa 9:35 alfajiri. Jogoo wake wa kwanza tulimsikia akitoa ushahidi pale. Tunamshukuru sana Mungu kwa kuweza kuamsha mapema, kuamsha salama kwa uaminifu na kuweza kutongoza vizuri kabisa katika sehemu ya kwanza ya somo letu hili kubwa la faida za kuwa na Roho Mtakatifu. Hii ni sehemu ya kwanza. Wiki ijayo Mungu akituwezesha tu katika sehemu ya pili. Kwa kweli tumejifunza mambo mengi sana katika faida hizi za kuwa na Roho Mtakatifu, na nina imani kabisa kwamba sio peke yangu katika laini hii ambayo tumepata kitu kipya na kujifunza katika faida zile takriban 11 ama zaidi ambazo tuweza kuzinukuu hapa studio. Basi naomba nichukue nafasi hii kukaribisha wengine katika sehemu ya maswali na majibu. Kama kawaida katika kipindi chetu hiki huwa unapata nafasi ya kuuliza swali ama kujadili katika yale ambayo umeweza kusikia. Angalia simu yako ipo katika mute kwa hivi sasa, bonyeza alama ya nyota nambari 6 *6. Jina la kwanza ambalo lipo, utakuwa hewani kwa dakika 3. Anayejibu hata tutapata dakika ziada, dakika 3 mpaka 4. Karibu.
Amina, amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Nafikiri ni sauti ya dadangu hii Messi Lazaro.
Amen. Amen.
Yes, kaka Jerry, asante sana, asante sana. Kwa somo la Roho Mtakatifu always is very sensitive to me. Swali langu linakuja katika kunena kwa lugha, kwa sababu kuna watu ambao nimekuja close to them, they don't believe kunena kwa lugha, hawaoni faida ya kunena kwa lugha. Lakini kwa mimi upande wangu, nilivyookoka pale mwanzoni, wakati ninaanza sasa kujifunza neno la Mungu, ninakuwa katika kiroho, nilitamani kwa sababu nilikuwa kwenye, nafikiri ni semina ya Mwakasege, yani kuna wakati uwepo wa Mungu ulishuka, I can tell kwamba watu walikuwa wananena kwa lugha. Nilitamani, mimi nilikuwa siwezi wakati huo, lakini nilitamani kwa sababu niliona hao watu wako kwenye different, yani kama niliona kama wako kwenye sehemu tofauti. Na ni kweli kama mama alivyofundisha kwamba unatakiwa na kiu, uwe na njaa. Na toka siku hiyo nikasema, Mungu usinipite, nina kiu, nina njaa hii ya kunena kwa lugha, kwa sababu niliona hao watu wako katika sehemu tofauti. Na Mungu aliponijalia nikaweza kufika katika hiyo hatua, kwa kweli kweli na mimi nilijiona kwamba niko kwenye sehemu tofauti. Lakini kuna watu ambao hawaamini katika kunena kwa lugha, yaani ukimwambia katika hiyo anasema, mimi ninaye Roho Mtakatifu ananisemesha, ninaye Roho Mtakatifu, lakini haamini katika kunena kwa lugha. Je, kama ulivyotufundisha kwamba kuna hizo karama mbalimbali ambazo Roho wa Mungu anatujaza, je, kwa wale ambao hawaamini, yaani sio kwamba kuna ile ambayo labda unataka na upati, lakini kuna yule ambaye hana hata mpango wa kutamani kujazwa kwa lugha. Je, utamsaidiaje mtu kama huyo? Kwa sababu according to me and my experience kwamba unaponena kwa lugha anakusaidia especially pale ambapo unakuwa uwezi mwenyewe kuomba, kwa sababu kama mimi nimepitia magumu ambapo kuna wakati siwezi, lakini ninapo Roho wa Mungu anaposhuka najikuta kwamba ninanena kwa lugha kiasi ambacho ninakuwa naona, najua kabisa kwamba Roho wa Mungu ananiombea kile ambacho mimi sikuweza. Roho wa Mungu yuko on duty on that. Lakini kuna watu ambao hawaamini katika kunena kwa lugha. Je, sijui katika somo hili utawasaidiaje kwa hao ili waweze tamani kunena kwa lugha, kwa sababu ninachoamini kwamba kila aliyeokoka hii gift yoyote yule ambaye anatamani, Mungu yuko tayari kumpa. Amen.
Oh, amen, amen. Sana sana dada Messi kwa swali zuri kabisa hilo. Nafikiri utaniruhusu niweze kulisummarize ili tuweze kugonga moja kwa moja kwenye uzito. Nimeona vipengele kama vitatu hapo, utaniweka sawa. Cha kwanza unataka kujua, je, ni level ama sio level ya binadamu kufika kiroho Mtakatifu kuweza kusema kwa lugha. Hilo la kwanza. La pili, je, ni swala la uamuzi binafsi ama utashi kwamba mimi nimeokoka lakini sitasema kwa lugha. Na tatu ambalo nafikiri inaweza nikachomeka hapo kwa hapo wakati mwalimu anaendelea kujiweka sawa sehemu hiyo ya kunena kwa lugha. Je, inawezekana mtu akawa ameokoka lakini hawezi kunena kwa lugha kabisa kabisa? Achilia ambalo uamuzi ni kwamba tu hawezi, ni kwamba hajafika katika level au vipi? Kama mwalimu hujaingia, kwa kawaida kipindi hicho tunatoa nafasi kwa mtu mwingine kujaribisha. Ni ruhusu wengine wajaribishe hapo kujibu aidha yote kwa pamoja ama moja tu kwa sababu ya muda, and then tamkaribisha mwalimu. Angalia simu yako na manyota nambari 6. Karibu.
Amina. Kaka Jerry, naomba nirudi kabla labda niweze kuweka sawa kwamba mimi ninachojua kujazwa kwa Roho vyovyote vile ni wewe kutamani, ni wewe kuwa na ile need, kuwa na ile shauku, na kadri unavyokwenda Roho wa Mungu anakupa.
No.
Sasa kuna wengine yani hawajali wala watamani kunena kwa lugha. Ukimwambia kuna, yani yeye hiyo haipo kabisa, anasema mimi naye Roho wa Mungu, Roho wa Mungu ananisemesha kwamba sasa ninataka kwamba mtumishi aweze kuelezea labda umuhimu wa mtu kule kunena kwa lugha, kwamba ni jinsi gani inakusaidia, kwa sababu hii karama kwa yote aliyokoka, hii karama Mungu anampa. Kwa hiyo ni sisi kuhitaji, ni kuwa na ile utamani.
Amen.
Amen.
Amen. Asante sana kwa kupeleka sawa hilo. Naam, umesikia? Angalia simu yako, bonyeza alama nyota nambari 6. Jina la kwanza na pale ulipo, jaribisha kulichangia hili kwa dakika 3 kabla sijamkaribisha mwalimu. Mtu yote karibu.
Kwa muda, bonyeza alama nyota nambari 6, jaribishe hapo. Basi nitaokoa muda kwa kumkaribisha moja kwa moja Mchungaji Ngereja. Karibu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Swala zuri,
Amen.
Amen, amen.
swala zuri sana sana na linasumbua watu wengi, lakini kumbuka kwamba hivi ni vitu ambavyo viko katika siri na vimefichika, na Mungu humjalia yule mtu ambaye ni mtafiti au ni mhitaji. Mambo ya Mungu yako katika roho kweli kabisa. Anayebisha au anayesema kwamba mimi naamini nimejazwa ni kwa sababu hajui. Kuna vitu ambavyo hata sisi tulikuwa hatuvijui, lakini baada ya kufunuliwa Roho Mtakatifu tukaanza kuvijua. Sasa huyo mtu utamsaidiaje? Utamsaidia kwa akili ya kibinadamu, utamsaidia kwa kuweza kumwombea moja kwa moja. Ukishaona mtu ana tatizo, ukamwangalia mtu ana tatizo, utakapoingia kwenye maombi, Roho Mtakatifu atachukua nafasi ya kumwombea, au wewe mwenyewe utachukua jina lake kumwombea. Tunapaswa kuombea watu ambao hawajajazwa Roho Mtakatifu. Nitawapa mfano mmoja. Kwa mfano, kama mimi nilikuwa na binti yangu, binti yangu kabisa, ameshakuwa mdada wa kujielewa, ameokoka, yuko vizuri tu, anaimba, anafanya nini, lakini aneni kwa lugha. Huyu binti kwa nini aneni kwa lugha? Kwanza kama aneni kwa lugha, basi hajajazwa Roho Mtakatifu. Maana ishara ya kwanza ya kujazwa Mtakatifu ni kunena kwa lugha. Sasa nikamuita nikamwambia, wewe hivi ushajazwa Mtakatifu? Akasema hapana. Nikasema sasa kesho nafunga na mimi nafunga, tunaingia kwenye maombi. Tukaingia kwenye maombi, kila baada ya masaa matatu tunaomba, kila baada ya masaa matatu tunaomba, tunaomba. Ilipofika saa 10 nikasema piga magoti. Akapiga magoti, nikaanza kumwombea. Amesimama amepiga magoti mbele yangu, nikaanza kuomba, nikaanza kuomba, nikaanza kuomba. Tulitumia muda kama wa nusu saa nzima, hakuna ambacho kimetokea. Nikaomba kwa mzigo, nikaomba kwa mzigo. Ni siri iliyofichika, sio kitu cha kawaida. Somo tunaliona kwamba ni la kawaida kwa kulifundisha, lakini ni somo ambalo ni gumu sana. Kaomba, baadaye akaanza akashukiwa na nguvu ya Roho Mtakatifu, akaanza kulia, akaanza kububujika. Basi nami nikasikia furaha ndani ya moyoni mwangu, bubujika kama muda wa robo saa. Baada ya hapo tukakaa, nikasema hey, sasa umejazwa Mtakatifu. Hey, umejisikiaje? Nimesikia furaha. Nikasema siku zote kwa nini hujajazwa Mtakatifu? Unajua kitu alichoniambia? Akasema mimi nilifikiri nitajazwa tu, nitajazwa tu. Unaona, kuna watu wengi ambao wanakaa kwenye wokovu wanasema iko siku na mimi Mungu atanijaza tu. Sio hivyo. Unahitaji kutamani kama dada alivyosema, unahitaji kutamani kule kutamani kwa ndani. Kama ambavyo unaweza kutamani kwamba mimi natamani Bwana kununua gari, mimi natamani kufanya kitu cha kukuumiza ndani ya moyo, kwa sababu sio kitu ambacho ni cha kawaida. Shetani anakijua kwamba hiki mtu akiwa nacho basi. Kwa hiyo tunapashwa ndani kuombea wale ambao bado hawajajazwa Roho Mtakatifu. Ni kazi yetu sisi kuwaombea. Utasikia mtu anakushuhudia, Bwana mimi nishajazwa, Bwana nimejazwa. Sehemu yoyote sisi ambao tumejazwa Mtakatifu ni kazi yetu. Hata Bwana Yesu alimwambia wanafunzi, kaeni hapa, kaeni hapa mpaka niende nikawaombee nguvu ya Roho Mtakatifu. Unaona, Yesu alienda kutuombea kwa Mungu. Alipoondoka akaenda kuomba na Mungu akaangalia uhitaji wa wale watu. Kuna waliosubiri ukaondoka, lakini wale waliovumilia ndio waliojazwa. Basi wakajazwa Roho Mtakatifu kwa sababu walipata muombezi. Kwa hiyo ni kazi yetu sisi kuomba, ni jukumu letu sisi kuomba. Huyo mtu anakuwa ajui, sio kusema hataki, anataki lakini ajui, au mtu mwingine yuko makini, au yule mtu mwingine afuatilie, anaona ni kawaida. Unaona sasa. Lakini sasa nafikiri nisichukue muda mrefu katika hayo maelezo yangu machache, au nitoe mfano mwingine tu afu niachie kwa wengine. Mfano mwingine, kuna mdogo wangu, nimekaa naye mdogo wangu sana, lakini alikuwa hajawahi kujazwa Roho Mtakatifu. Siku moja tukaenda kwa pasta mmoja. Tulipofika yule pasta akamwambia yule, we binti, umeshajazwa Mtakatifu? Akasema hapana. Akasema piga magoti. Yule pasta akaanza kumwombea. Ndugu aliomba, aliomba pasta. Nikwambie kitu, yule binti amepiga magoti. Aliomba, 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 pasta akatoka jasho, aliomba, aliomba, aliomba mpaka lisali moja. Yule binti akaanza kulia, akaanza kulia, akaanza kulia, akaanza kunena kwa lugha. Pasta akafurahi, tukaondoka. Tulipoondoka kufika nyumbani, nikamuuliza, vipi, ulionaje? Akasema, unajua dada, nikwambie kitu. Wakati pasta ameanza kuomba, mimi nilikuwa nasikia hasira ndani mwangu. Nikasema, huyu baba vipi? Niona kama shida, niona kama nilitaka hata kuchomoka kukimbia kabisa, niona kama mateso, unaona. Lakini nilipofika mwisho nikasema, Mungu si unisaidie, mbona niko kwenye mateso haya, si unisaidie Mungu wangu. Akasema nilipotamka ile Mungu si unisaidie, nikasikia ndani mwangu kuugua, nikasikia ndani mwangu kububujika, nikasikia ndani mwangu kulia, ndio nikaanza kunena. Unaona, kwa hiyo mtu mwingine hawezi kuona umuhimu, lakini wewe unayejua umuhimu inabidi umsaidie yule ambaye hajaona umuhimu. Ni kama unavyomfundisha mtoto shule, unamwandika andika, anaipindisha, wakati mwingine unampiga hata fimbo, wakati mwingine utafanya nini, rudia rudia, anaziimba, anazifanya nini, mpaka anafika hatua anajua hatapata shida tena, anajua kusoma, anajua kuandika. Hata ukimwambia wewe ulinisumbua katika kufundisha kuandika, na hamna, mbona vya rahisi sana. Kwa hiyo sisi ambao tumejaliwa kujua hivi tunapaswa kuombea wenzetu, yaani tuchukue nafasi ya kuweza kuwapeleka mbele za Mungu kuomba. Ndio maana Mungu amesema ahadi hii ni kwa watu wote. Siku za mwisho atawajaza, atawamwagia, maana wengine hawajui. Kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwa huruma ya Mungu atawamwagia Roho Mtakatifu. Amina.
Amen, amen, amen. Asante sana mchungaji kwa jibu zuri kabisa hilo. Kabla sijarudi kwa dada Messi kule Connecticut, kama kuna mtu mwingine sasa hivi yuko tayari kujazia. Online moja ikinamulika hapo kabla sijarudi kwa Messi. Naam, kwa inawezekana basi yule anataka kuchangia pati kutoka yale majibu tumesikia kutoka kwa Mangereja ndio ambaye alikuwa akichangia. Kwa hivyo nirudi kwa dadangu Messi kwa pale Connecticut. Je, tuko pamoja?
Amina. Asante kaka Jerry, tuko pamoja. Mama amejibu vizuri kabisa. Kuna kitu ambacho labda ili mama aweze kuelezea vizuri, kwa sababu mama amesema kwamba kama hujanena kwa lugha hujajazwa na Roho Mtakatifu, lakini kuna watu ambao hawaneni kwa lugha na wanadai wanaye Roho Mtakatifu. Labda kidogo hapo mama labda aweze kuelezea ili hiyo iweze kuenda clear, kwa sababu ni wengi ambao nimekutana nao kwamba hawaneni kwa lugha lakini wana claim kwamba wamejazwa na Roho Mtakatifu. Na mama umetamka kwamba ishara ya kujua kwamba umejazwa na Roho Mtakatifu ni kunena kwa lugha. Labda kidogo atuelezee hapo. Amen.
Ndiyo, yani katika ujazo wa Roho Mtakatifu kuna dalili ambazo zitakuonyesha ndani mwako kwamba huyu mtu amejazwa Roho Mtakatifu.
Amen.
Kuna vitu sasa kuviona katika maisha yako, na ishara ya kwanza ni kunena kwa lugha. Unaona, hiyo ni ishara ya kukueleza kwamba huyu mtu vipi. Unaona, kuna kitu unaweza kukifanya katika maisha yako kikajidhihirisha kupitia katika zile ishara, unaona, ambazo unazifanya, ambazo unazitenda. Nafikiri katika somo la pili tutajaribu kufafanua zaidi, maana ni somo hilo ambayo tutakwenda katika kipindi kingine. Sasa hivi ukitaka kukielezea utachukua nafasi ya watu wengine.
Amen. Amen. Dokezo hilo kwamba tutaendelea.
Jinsi gani tutaweza kujua Roho Mtakatifu. Amen.
Endelea mama, samahani. Amen. Nilikuwa nasema kwamba mama ametoa dokezo kwamba sehemu ya part ya swala nyongeza la Mese imejificha katika sehemu ya pili ambayo tutakuwa tunafundishwa wiki lijalo. Tunashukuru sana katika hilo. Naam, tuendelee kwa mtu mwingine kama kuna mtu mwenye swali jipya, alama nyota nambari 6. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen, amen, amen. Karibu, jina la kwanza na pale ulipo.
Mi ni Mama Koku, niko Delaware.
Karibu.
Kidogo nilitaka kwa uelewa kwangu, nafikiri mtu unapookoka, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu wanafanya makao ndani ya moyo wako, ndani yako. Kwa hiyo nafikiri hata mtu kama haneni kwa lugha, lakini bado ana Roho Mtakatifu ndani mwake, kwa uelewa wangu, lakini labda nahitaji maelezo zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Sana sana Mama Koku. Tunamsikia mchungaji Mangesho, nafikiri anajaribisha kuanza swali hilo. Karibu.
Amen, amen.
Kwanza nishukuru sana mtumishi wa Mungu kwa somo zuri la Roho Mtakatifu. Hizo ni one of my favorite topics. Lakini pia nishukuru Mungu kwa ajili ya dawati zima la Bible Study na wengine ambao mko hapa. The way I look at it, inapokuja katika kunena kwa lugha, kunena kwa lugha is a gift, yaani niseme ni kipawa. Kwa hiyo sasa, kama mtu aneni kwa lugha, haimaanishi ya kwamba hana Roho Mtakatifu. Nashukuru Mungu kwamba mwalimu amesema ataingia kwa undani kidogo aweze kuelezea hiyo. Labda tu na samahani, nitaitumia hii lugha inaweza ikawa sio nzuri sana, lakini mtanielewa. Roho, kunena kwa lugha ni kama kifaa ambacho Mungu ametupa ili kuweza kuenhance maisha yetu ya kiroho. Biblia inasema kwamba yule ananena kwa lugha anaijenga nafsi yake. Kwa hiyo the way I look at it, na again nitaomba nirekebishwe kama nitakuwa nimekosea, ni kwamba mtu asijisikie vibaya au kuhukumiwa katika nafsi yake kama haneni kwa lugha. Haimaanishi kwamba hauna Roho Mtakatifu, lakini kunena kwa lugha ni kama ilivyosema, ni tool ambayo Mungu ametupa kutuwezesha sisi kuishi katika maisha yetu ya kiroho. Kwa hiyo sasa nadhani tutakapokuwa na mafundisho mengi au labda tutakapofundishwa zaidi kuhusu labda faida za kunena kwa lugha na kwa nini mtu ananena kwa lugha na kwa wakati gani ananena kwa lugha, kuna aina nyingi za kunena kwa lugha, itatupa picha nzuri. Yaani kama ambavyo let's say labda mtu ana gift labda ya uponyaji, labda ana gift labda ya kutoa unabii. Si kama nafahamu hizo pia ni gift mbalimbali. Kwa mtu anaweza kawa na gift ya unabii lakini asitumie hicho kipawa. Lakini naponena kunaga kwa lugha, hiyo gift ipo available kwa Wakristo wote. Kwa hiyo nadhani ni ile kusema kwamba okay, nini maana kunena kwa lugha, ina faida gani, mtu ananenaje kwa lugha? Lakini hiyo mwalimu amesema kwamba ataigusia kipindi kinachokuja. Amen.
Amen, amen, amen. Sasa mtumishi wa Mungu Mchungaji Mangesho kutoka pale Tulsa, Oklahoma, kwa changizo zuri kabisa hilo kwa swali letu kutoka Mama Koko kutoka pale Delaware. Nikaribishe mtu mwingine kabla sijaenda kwa mwalimu wa leo, kama kuna mtu ana cha kuongeza hapo alipozungumza Mchungaji Mangesho, ama una mtazamo tofauti, karibu. Alama nyota nambari 6.
Na asifiwe.
Amen, amen, amen. Taanza kwa mzee wangu mzee Mtunguja. Nimekusikia dada Sofia kwa standby. Karibu mzee Mtunguja.
Amina, amina. Mimi swali langu lina katika habari ya kunena kwa lugha, kwamba mtu amempokea Roho Mtakatifu akanena kwa lugha, lakini mara moja hakuendelea tena kunena kwa lugha. Ni kwamba huyu Roho amehama?
Amen, amen. Asante sana kwa swali zuri mzee wangu mzee Mtunguja. Naomba niweke kwenye parking kidogo ili tumalizane na swala la Mama Koko. Kama muda ukiruhusu, tutaanza na swali lako. Nimekusikia vizuri kabisa, umeuliza aliokoka akanena kwa lugha one time, hatujamsikia tena, what happened? Tutakuja katika hicho. Dada Sofia unasemaje? Karibu. Amen. Sijui kama ni simu yangu ama wengine mnamsikia vizuri. Dada Sofia, simu yako kidogo inacheza cheza mawimbi. Mjaribishe tena.
Amen. Hapo mnanisikia?
Sasa kidogo beta. Mungu ni mwema.
Amen, amen. Hapo.
Karibu. Murwa.
Amen. Amen. Amen, amen, amen. Mimi nilikuwa nataka kwenye hoja ambayo dada ametoa ni hoja nzuri kabisa. Lakini amesema kwamba Roho Mtakatifu yupo kwa kila mmoja. Mimi nakumbuka mimi ni Katoliki kabla sijaokoka, lakini nilikuwa Katoliki nilikuwa, yaani unaweza ukaona kitu au unafanya kitu lakini unasikia kuna kataa na namna fulani unaona kuna uharibifu umetokea.
Bwana asifiwe.
Yeah, nafikiri alioingia hapo ni kwamba bado line yako haijawa clear, mtumishi wa Mungu.
Pia
Samahani katika hilo. Labda ukate ukapiga tena, kwa sababu kwa kweli tunajitahidi kutanua masikio yetu haya, lakini bado hatutendi justice kwa wengine ambao katika kipindi. Labda nikuruhusu ulog out, log back in inaweza kasaidia. In the meantime, kuna mwingine nafikiri yuko tayari kutoa changizo pale.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen, amen, amen. Nafikiri mtumishi wa Mungu Dada Show kutoka Arusha, karibu.
Asante. Ninashukuru sana kwa swali zuri la huyu dada alilouliza, lakini pia kwanza kabisa nimpongeze sana mtumishi wa Mungu aliyetufundisha kwa ueleji na kwa undani sana juu ya nguvu ya Roho Mtakatifu. Usema ukweli, unaweza ukaokoka na usiwe umejazwa Roho Mtakatifu. Kwa sababu ameuliza, mi naamini kwamba watu waliookoka wamejaa Roho Mtakatifu. Unaweza ukaokoka na usiwe umejazwa Roho Mtakatifu, kwa sababu ukiangalia katika hiki kitabu cha Matendo ya Mitume ambao ndio msingi mkubwa wa Roho Mtakatifu, Yesu aliwaambia wanafunzi wake, msiondoke Yerusalemu mpaka mtakapojazwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Maanake ni kwamba walikuwa wameokoka, lakini ile nguvu walikuwa bado hawana. Kwa hiyo walihitaji kupata ile nguvu, na ndiyo maana mwalimu ametufundisha kwamba ni hamu, ni kiu, ni shauku ya mtu binafsi kumjaa ule Roho Mtakatifu. Kwa hiyo utakapokuwa na ile kiu na ile shauku, Roho Mtakatifu anaingia ndani yako. Kuna watu ambao wanaombewa sala ya toba hapo hapo na wanajaa Roho Mtakatifu hapo. Hao ni wale ambao Mungu amewapa hiyo neema kwa kipindi hicho hicho wanajaa Roho Mtakatifu. Lakini wengine baada ya kuokoka ndio wanakuja kuwa na ile shauku na ile kiu, wanapomtafuta kwa undani nao wanajazwa Roho Mtakatifu. Kuna wale ambao wanaweza wenyewe kuomba mpaka Roho Mtakatifu akajaa, lakini kuna wengine wanahitaji msaada wa watu wenye kipawa kile kuwaongoza na kuwasaidia ili waweze kujaa Roho Mtakatifu. Na tumeona mifano aliyoitoa mama. Maana ile Roho Mtakatifu ndiye nguvu ya Mkristo kumwezesha kusimama imara na kumpatia nguvu ya kuomba na ya kuwa mshahidi mzuri wa Yesu Kristo. Kwa hiyo inategemea, sio wote ambao wanaokoka hapo hapo na kujaa Roho Mtakatifu, lakini wako wanaookoka na kujaa Roho Mtakatifu hapo hapo. Mimi nakumbuka nilipookoka, nilipobatizwa tu hivi nikiwa kwenye maji, yani kutolewa, nilitolewa nikiwa kwa nguvu, kwa sababu ndiko nilikojaa Roho Mtakatifu, nikaanza kunena kwa lugha. Kwa hiyo naomba kusema sio wote wanaookoka hapo hapo na kujaa Roho Mtakatifu.
Amen. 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 Sana sana katika hilo. Kabla sijaenda kwa mtumishi wa Mungu mchungaji Ngereja, jaribisha kwa fair kidogo. Kama dada Sofia naona umesharudi, nikupe dakika mbili tu kwa sababu ya muda kabla sijaenda kwa mtumishi katika swali la Mama Koku. Okay, naona line bado iko mbali kidogo. Nimkaribishe sasa mtumishi wa Mungu mchungaji Mama Ngereja katika swali la pili la Mama Koku.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Amen, amen.
Nafikiri Nafikiri ameuliza swali la kwa unaweza ukanena, labda alirudie tena, akanena mara moja alafu akaacha. Hiyo simeulizwa na baba. Ameulizaje? Mama Koko, hilo la pili.
Swali la pili unalosema lilitoka kwa mzee alikuwa anasema kwamba vipi yule ambaye aliokoka akanena kwa lugha and then ikakata, je, Roho Mtakatifu ameondoka? Koku, nimekusikia unarudi. Mama Koku, karibu fafanua swali lako.
Ya, swali langu ni kwamba mimi katika ufahamu wangu kutokana na mafundisho mbalimbali tunaambiwa mtu ukiokoka ni kwamba Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu wanafanya makao ndani mwako. Sasa inaposemekana kwamba mtu ambaye ameokoka, mtu unaweza kuwa umeokoka lakini hujajazwa Roho Mtakatifu. Mimi nafikiri kunena kwa lugha ni gift kama mchungaji alivyosema, ila kutonena kwa lugha sio kwamba hujaokoka, ni kwamba Roho Mtakatifu yupo, ila hiyo gift ya kunena kwa lugha labda inakuwa ndio hujapata.
Okay.
Bwana Yesu asifiwe.
Asante. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Karibu Mama Ngereja, endelea.
Ndio, unajua hapo kuna kuchanganya vitu viwili. Tumezungumza nguvu, faida ya kuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Hatujaingia kunena kwa lugha. Tumeingia kwenye kunena kwa lugha, hicho ni kitu kingine. Na ndio nimesema kwamba somo linalokuja tutaendelea undani zaidi. Maana somo la Roho Mtakatifu ni somo ambalo ni nyeti sana, alafu ni kujaliwa kujifunza hili somo. Mara nyingi sana huwa ni somo ambalo liko kwenye umakini sana. Na linachanganya watu wengi sana, lakini ni nzuri sana. Namshukuru Mungu, mtumishi wa Mungu alitoka Arusha, nimefurahi sana maelezo yake. Naona. Kwa hiyo somo litakalokuja la pili nitazungumzia hapo kuhusu kunena kwa lugha. Hapa tuko katika faida zake Roho Mtakatifu. Naona. Nafikiri nilijibu wakati ule. Na niende moja kwa moja katika swali la mtumishi wa Mungu.
Na nafikiri muda.
Ndio mtumishi wa Mungu aliyesema kwamba ukinena mara moja inakuwaje, itakuwa kwamba Roho Mtakatifu anakuwemo ndani. Nijibu kwa kifupi. Kwa hiyo anakuwemo ndani, isipokuwa huyo mtu hana maombi ya mara kwa mara. Maana Roho Mtakatifu inabidi umchochee. Ukiwa muombaji sana, Roho Mtakatifu ndivyo anazidi kufurika. Amina.
Amen, amen. Mzee wangu mzee Mtunguja, tupo?
Nipo na mtumishi wa Mungu amenijibu kwa kweli. Hapo nimeridhika kwamba ni sawa, nimeridhika kwamba ni sawa, nimepata jibu la maana. Asante.
Amen. Amen.
Amen, amen, amen. Na dawati imeridhika kabisa kwamba tumeweza kutumia muda wetu tuliopangiwa kwa siku ya leo. Basi naomba nichukue nafasi kuweka nukta. Niwashukuru wote kabisa ambao tumekuwa pamoja kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwanza of course kwa mtumishi wa Mungu Mchungaji Newster Ngereja kwa kuweza kutii sauti ya Mungu na kuamka alfajiri na mapema saa 9 alfajiri kwa saa za kule nyumbani na kuweza kuwa pamoja nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Niwashukuru wote ambao walipata nafasi ya kuchangia makuuliza maswali kwa siku ya leo, dada yangu Mes kutoka pale Connecticut, swali la Mama Koku na mzee Mtunguja, na wale ambao walipata nafasi ya kuchangia maswali hayo wakiongozwa na mama mchungaji Ngereja herself, mchungaji Mangesho kutoka pale Tulsa, Oklahoma, na tusikie wewe sauti ya mtumishi Glory Shaw kutoka pale Arusha, Tanzania. Basi kabla tujafunga moja kwa moja, nichukue nafasi hii kwa mara ya kwanza kwa siku ya leo na kipekee kabisa katika dawati letu la Umoja Bible Study kumtambua uwepo wake na kumkaribisha kutoa nasaha kwa Reverend Dr. Absalom Nasua, mchungaji kiongozi wa makanisa ya Umoja. Karibu sana.
Amen. Basi nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mungu kwa ajili ya dawati zima la Bible Study chini ya dada Prisca Mungai-Mshana na wewe mwenyewe Brother Jerry, dada Hilda Byabato-Curry pamoja na Brother Jim kwa kazi kubwa nzuri mnaifanya ya kutuletea watumishi wazuri wenye upeo mkubwa katika mafundisho mbalimbali. Mungu awabariki sana.
Amen.
Amen, amen, amen.
Amen. Amen.
Pia nichukue nafasi hii kumshukuru sana sana Ngereja kutoka Mwanza, Tanzania, kwa jinsi ambavyo ametuongoza vizuri sana katika somo hili linalohusiana na Roho Mtakatifu, somo ambalo ni kubwa, somo ambalo ni muhimu, somo ambalo kwa kweli kila mmoja wetu anapaswa alielewe na alizingatie katika maisha yake ya kila siku. Mungu akubariki sana Pastor Ngereja.
Amen, amen. Mtumishi.
Amen. Na mwisho kabisa, nawashukuru wana Bible Study wote kabisa kwa jinsi ambavyo mliweza kushiriki vizuri katika kongamano letu la 9. Tutapata muda mzuri kesho kuweza kuongea kwa kina, lakini kwa dakika moja tuende kwenye declaration yetu ya mwezi huu wa 3, declaration ambayo inahusiana na mitaala katika shule. Nazungumzia curriculum katika shule za Marekani na pale ulipo, kwamba tuwe na curriculum ambazo ni nzuri. Tunakataa curriculum mbaya. Mambo mengi yanafichwa kwenye curriculum. Ni curriculum ndo anasema watoto wafundishwe kitu hichi na watu wazima wafundishwe kitu hichi, kinafichwa huko ndani ya curriculum. Kwa hiyo tuende kubadilisha mitaala yote mibaya ambayo haimpendezi Mungu isiwepo katika shule zote za Marekani na pale ulipo. Kwa dakika moja tuende kwenye declaration yetu ya mwezi wa 3. Baba na Mungu unayeishi la
Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Mungu uliyetupa mamlaka ya kufunga lolote utakalofunga hapa duniani limefungwa katika jina la Yesu.
Jina la Yesu hai, tunakuja mbele zako Bwana lolote na kuharibu kuteketeza katika
Baba, kwa mamlaka uliyotupa tunafunga kila mitaala mibaya ambayo inaonyeshwa katika mashule ya
Kwa damu ya Yesu,
maisha Baba inaingia
jina
watoto wetu, iwe ni Tanzania, iwe ni Kenya, iwe Uganda,
katika madarasa
jina la
iwe ni hapa Marekani, tunafunga katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
tunayafuta, tunayateketeza, tunayaangamiza katika jina la Yesu aliye hai.
tunakuombea Baba,
Tunakataa mitaala mibaya kwa watoto wetu,
Tumepewa amri ya kung'oa na kuteketeza na
katika jina la
tunakataa masomo mabaya ambayo hayakupendezi wewe Mungu, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
kuangamiza katika jina la Yesu aliye hai. Tunaharibu, tunateketeza, tunaangamiza katika jina la Yesu yote ambaye haikupendezi wewe, tunaifuta kwa mamlaka ya tunafuta kwa jina la Yesu, tunafuta na kwa damu ya Yesu, tunafuta
Tunakuomba Mungu wa rehema, unasema lote utakalolizuia hapa duniani amefunguliwa. Tunaomba kufunguliwa mitaala mizuri ambayo Bwana inakujenga wewe, ambayo inakuinua Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wetu, mitaala ambayo Bwana Mungu inawajenga watoto wetu kwenda katika mfumo ambao Bwana wewe unataka uwe kwa ajili ya utukufu wako Bwana, katika jina la Yesu.
tunafuta na katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Haitaonekana katika state niliyoko, haitaonekana kwa mamlaka niliyopewa katika jina la Yesu aliye hai.
Mungu tunakuomba uingilie kati, kwa sababu Baba umesema moyo wa mfalme uko mikononi mwako, unaweza kugeuza unapotaka wewe Bwana.
Haitaonekana katika state ya Illinois, haitaonekana kwa mamlaka niliyopewa katika jina la Yesu aliye hai.
Na Mungu, katika jina la Yesu, wale wote kutekeleza
Ninaifuta na kuifunga na kuirudisha katika jina la Yesu, amen.
weka mikononi mwako Bwana, watukuze ee Jehova, wakatende sawasawa na mapenzi yako Mfalme, katika jina la Yesu Kristo, amen.
Haina mpaka kwa ajili yako. Amen. Basi Mungu tunayetumikia kwa nguvu, upendo na uaminifu, yeye ambaye ahadi zake ni kweli na amini siku zote, awalinde na awatunze na wafanikishe katika kila tendo jema, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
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 Amen, amen,
Amen.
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 Amen. Amen.
Asante sana mtumishi wa Mungu, mchungaji kiongozi wa makanisa ya Umoja, Reverend Dr. Absalom Nasua, kwa kutoa nasaha zako na kutuawisha kipindi chetu kwa sala jioni. Basi dawati na washukuru wote ambao tumeweza kuwa pamoja kuanzia mpaka mwanzo mpaka mwisho, tukimtegemea Mungu kwamba tutakuwa tena wiki ijayo katika sehemu ya pili ya kipindi chetu hiki. Tunapenda kukumbusha basi kuisha kipindi hiki ni mwendelezo wa vipindi vingine vinavyorejea kwa hisani ya makanisa ya Umoja. Pia itakuwa hewani kama kawaida saa 12 za asubuhi kwa saa za pale Texas, na kipindi hiki kitakuwa tena hewani wiki ijayo Alhamisi muda na wakati kama huu. Kumbuka basi, kama unatumia social media aina yoyote, una simu yako ama una tablet, una computer, tembelea katika YouTube channel yetu ya Umoja Church Bible Study, subscribe, gonga kengele. Siku nyingine tukiwa hewani utapata nafasi ya kutusikia kule. Umoja Church Bible Study, subscribe, hit kengele. Tukutane tena wiki ijayo. Kwa niaba ya wenzangu wote wa dawati la Umoja Bible Study, dada Prisca Mungai-Mshana, dada Hilda Byabato-Curry pamoja na brother Jimmy Msemo, naitwa Jerry Mkony, kikao cha Bwana Bwana. Tukutane tena vipindi vijavyo. Amen.
Amen.
Amen. Amen. Amen.